Hello mpendo wangu, na kusalimu tena katika jina tukufu la Yesu Kristo. Karibu tena katika mtiririko wa vipindi vyetu vinavyoendelea vya somo letu pendwa la ukombozi. Leo ni kipindi cha tatu kinaendelea na vipindi vingine vitaendelea. Kumbuka kipindi cha kwanza na kipindi cha pili utavipata katika channel yetu ya YouTube Mshahara Afizai Victorious Power. Ni vema ukasubscribe ili kuweza kupata masomo mengine pale yanapoendelea kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea na somo letu pendwa la ukombozi, na sasa tutakwenda kujifunza zaidi habari ya msamaha, kwa sababu tumeshajifunza ya kwamba ukombozi ni msamaha wa dhambi, na leo tutajikita sana katika eneo muhimu sana la msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ni vizuri sasa kujua msamaha wa dhambi ni nini. Lakini kabla hatujaendelea sana, napenda tu kukufahamisha kwamba msamaha ulifanyika mara moja na Yesu Kristo ndiye ambaye aliweza kutupatia sisi sote msamaha wa dhambi. Na hata hivyo, mtu anapompokea Yesu Kristo huwa anasamehewa mara moja. Na anaposamehewa mara moja, huyu mtu tayari ameshapata ushirika na Mungu. Huyu mtu anashirikiana na Mungu, na huyu mtu anao uzima wa milele. Huyu mtu ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Huyu mtu anaitwa mwenye haki. Huyu mtu anaitwa mtakatifu. Huyu mtu tayari hana laana, hana dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu amempokea Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ameichukua dhambi yake. Kumbuka Yesu Kristo anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, sawa sana Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Lakini pia huyu huyu Yesu Kristo ndiye ambaye alichinjwa akawa mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, kwa ajili ya kuweza kuzichukua dhambi za watu. Kwa Bwana Yesu amekwisha kuzichukua dhambi za watu ili kila mtu anayemwamini aweze kupokea ukombozi. Kwa maana hiyo, kama Yesu Kristo alikufa mara moja na wala hatakufa tena, na wale wote waliopokea ukombozi, kwa sababu ukombozi ni msamaha wa dhambi, na Yesu Kristo alijitoa mara moja akawapatia huo ukombozi, ukombozi wao ulifanywa mara moja, na kwa sababu hiyo ameshawasamehe. Hivyo dhambi inasamehewa mara moja. Ili uweze kuelewa vizuri katika somo hili ambalo tunaendelea nalo la ukombozi katika kipengele muhimu sana cha msamaha wa dhambi, sasa fuatana nami katika maandiko ili uweze kuelewa. Kumbuka tumekwisha kusoma tayari katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 ambao unasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yetu na ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ule mstari wa 14 unasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kumbe ukombozi ni msamaha wa dhambi. Lakini katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kumbe ule ukombozi wetu ni masamaha ya dhambi, maanake msamaha wa dhambi tuliopokea ndio ukombozi wetu. Na kwa sababu hiyo sasa, kila mtu aliyekombolewa, ukisema nimekombolewa, maanake umesamehewa dhambi. Kwa hiyo ukombozi sio kile kitu mtu anachokifanya kwamba ninatoa sadaka za ukombozi, ninatoa matoleo ya ukombozi, ninatoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya kuweza kulipia gharama ya ukombozi. Hakuna. Katika ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 iko wazi kabisa, inazungumzia mambo muhimu sana yanayohusiana na sadaka ya Yesu Kristo ambayo ni damu yake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa tulikwisha kusoma na sasa tunasonga mbele, napenda nisikuweke sana hapa, bali nisogee mbele zaidi ili ukaweze kuelewa zaidi habari ya msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba uende nami mpaka ile Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 7. Nitaanzia wa 7 hadi mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 6 mstari ule wa 7 hadi mstari ule wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Asema, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, Lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kumbuka hii ni Biblia, iko wazi kabisa. Mstari wa 7 unazungumzia jambo muhimu sana ya kwamba kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Maana yake aliyekufa ni nani? Aliyekufa pamoja na Kristo. Ukisoma mistari ya nyuma kwamba tulikufa pamoja na Kristo. Haleluya. Vile Kristo alivyokufa, Biblia inasema sisi sote tuliomwamini tulikufa pamoja naye, na kwa kuwa tumekwisha kufa pamoja naye, tuliifia dhambi. Kwa maana hiyo hatuwezi kuitwa wenye dhambi. Kumbe kumwamini Yesu Kristo ni kuweza kuhesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unapomwamini Yesu Kristo umebatizwa kwa mauti yake. Haleluya. Maana yake alipofufuka na yeye ulifufuka. Ulipofufuka umefufuka na mwili mwingine mpya. Umefufuka ukiwa kiumbe kipya. Umefufuka ukiwa umezaliwa kwa Roho. Umefufuka ukiwa umezaliwa katika hali ambayo wewe huwezi kufanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kilichozaliwa na Mungu hakiwezi kutenda dhambi. Sawa sawa na ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 9. Haleluya. Kilichozaliwa na Mungu hakiwezi kabisa kufanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kimesha kufa katika dhambi. Kwa maana hiyo, ulipomwamini Yesu Kristo ulikombolewa kwa sababu ulisamehewa dhambi. Na kama ulisamehewa dhambi, umezaliwa kwa mara ya pili. Kama umezaliwa kwa mara ya pili, basi umekufa katika dhambi na ukahesabiwa haki mbali na dhambi. Biblia inasema amehesabiwa haki mbali na dhambi. Maana yake wewe na dhambi hamwezi kukutana. Haleluya. Nikifika huko mbele nitaelezea vizuri kwa habari ya mwili na roho. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo kilichozaliwa kwa roho kimezaliwa kutokana na Mungu. Ndio maana akasema hawezi kufanya dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Lakini huyu mtu ana mwili, ana mwili ambao huu mwili ndio mwili wa duniani. Huu mwili wenye asili ya Adamu, ile asili ya kimwili kabisa. Huu mwili ndio ule ambao una udhaifu. Biblia inasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo sasa mwili unakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo mtu aliyempokea Yesu Kristo amesamehewa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake huu hauwezi kuingia mbinguni. Sawa sana Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 ya kwamba huu mwili, damu na nyama haviwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Haviwezi. Kwa nini? Kwa sababu huu mwili huu una asili nyingine ya Adamu, yule Adamu wa kwanza. Lakini unapozaliwa kwa mara ya pili unapokea asili nyingine ya mbinguni, kwa sababu ile asili unayoipokea ni asili ya kuzaliwa kwa mara ya pili, kuzaliwa kwa mbegu ya Mungu isiyoharibika, kuzaliwa na Mungu mwenyewe, kuzaliwa katika upya wa maisha, kuzaliwa ndani ya uzima wa milele. Unapewa uzima wa milele na msamaha wa dhambi. Unapewa uzima wa milele kwa sababu utaishi milele. Unapewa uzima wa milele kwa sababu umekwisha kusamehewa dhambi zako. Unapewa uzima wa milele, na kwa kuwa unaitwa wa milele, maana yake hautakaa upotee. Sio uzima wa wiki moja, sio uzima wa mwezi mmoja, sio uzima wa lisali moja, sio uzima wa mwaka mmoja kama zamani. Ni uzima ule wa milele. Maana zamani wanapewa msamaha, msamaha wa muda, msamaha wa mwaka katika Agano la Kale. Sasa ambavyo tunaona katika Torati ya Musa, tunaona kabisa kwamba walikuwa wanapewa msamaha kwa muda, kwa mwaka. Lakini hapa Biblia inasema katika ule mstari wa 6, ule mstari wa 9 wa Warumi sura ya 6, unasemaje? Unasema tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, hafi tena. Kama hafi tena, basi jua ya kwamba hakuna damu nyingine atakayoitoa kwa ajili ya kuweza kusamehe dhambi. Hakuna damu nyingine atakayoitoa kwa ajili ya kuweza kuwakomboa watu, bali alitukomboa kwa ile damu ambayo ilimwagika mara moja, ile damu ambayo ilitolewa mara moja. Ile damu tunaoizungumzia, damu Yesu Kristo, ni nafsi yake iliyotolewa kwa ajili ya kuweza kulipia gharama zote za dhambi na kuweza kutuweka sisi huru. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo anapokea huu msamaha.
Bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo hafi tena. Lakini kitu kikubwa ni kwamba wewe uliyempokea Yesu Kristo, mstari wa 11 unakuhusu, unasema hivi: vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Maana yake kama wewe tayari umemwamini Yesu Kristo, kila siku unatakiwa ujihesabu ya kwamba katika dhambi wewe umekufa, wewe ni marehemu, huwezi kufanya dhambi, huwezi kufanya dhambi. Kinachotokea kwenye maisha yako ni ule udhaifu wa mwili, ambao udhaifu wa mwili nitauzungumzia kwa sababu somo letu linaendelea. Haleluya! Lakini kiuhalisia hauwezi kufanya dhambi inayoweza kukutenga na Mungu. Hauwezi kufanya dhambi ambayo inaweza ikakutoa mbali na Mungu, ila siku zote wewe umehesabiwa haki mbali na dhambi. Haleluya! Sasa ukienda katika Waebrania unapata connection nzuri sana. Ngoja nikuonyeshe katika Waebrania watu walikuwa wanasamehewa. Tunaona inaelezea jinsi watu walivyokuwa wanasamehewa, msamaha wa zamani ulivyokuwa unatoka kwa muda. Na sasa tutaona tunapoingia ndani ya Yesu Kristo, je, tunasamehewa tunaposema tumeomba toba? Tunasamehewa tunaposema Bwana Yesu naomba unisamehe? Tunaposema Mungu naomba unisamehe, je, ndio mtu anasamehewa? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusamehewa kwa sababu amesema Mungu naomba unisamehe. Mungu anasamehe kilichoko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuingia ndani ya Yesu Kristo ni kusamehewa dhambi. Hakuna mtu ambaye atasimama yeye mwenyewe aseme Mungu mimi nimekosea nisamehe. No, Mungu anasamehe kila kilichoko ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana ili uweze kupokea msamaha wa dhambi ni lazima uingie ndani ya Yesu Kristo. Unapoingia ndani ya Yesu Kristo unapokea msamaha wa dhambi. Huu msamaha wa dhambi kazi yake ni nini? Msamaha wa dhambi kazi yake ni kuweza kukufanya wewe upatane na Mungu. Sasa Yesu ndiye mpatanishi. Kwa hiyo hakuna kingine kinachoweza kukupatanisha. Maneno yako hayawezi kukupatanisha na Mungu, na wala huwezi ukatoa chochote ambacho kinaweza kikalipa gharama ya dhambi zako. Kwa sababu hiyo ni Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye anasamehe. Na kumbuka ya kwamba Yesu Kristo alikufa mara moja na hafi tena.